Kama jinsi unavyoona hapa ni maandalizi ya mabondia kuelekea ule usiku wa kisusio. Hii ni Kili Boxing Tour ambayo itakwenda kufanyika tarehe 25 ya mwezi huu wa pili, moja kati ya show ambayo itakwenda kufanyika katika ukumbi ule wa YMCA, na hii ni katika kuhakikisha kwamba wanaendeleza na kukuza vipaji hasa katika swala zima lile la masumbwi, na Captain Semunyo ndo ameweza kusimamia mpango mzima huo. Leo kama Banana FM tulifanikiwa kufika katika eneo ambalo wanafanyia mazoezi mabondia wengi pia kutoka mkoa wa Kilimanjaro watapata nafasi ya kuweza kucheza katika usiku wa kisusio, moja kati ya pambano ambalo wakazi wengi wanasubiria kwa hamu. Sasa achilia mbali mabondia ambao wanaendelea kupiga tizi hapo, moja kwa moja ndakwenda kuzungumza pia na walimu juu ya maandalizi ambayo wanazidi kuyafanya, sasa zaidi kuwanoa mabondia wao ili kuhakikisha kwamba basi siku hiyo tarehe 25 wanaweza kupeperusha vyema bendera ya mkoa wa Kilimanjaro. Anasema bana, mkoa wa Kilimanjaro ni maarufu sana katika swala zima lile la biashara, lakini katika masuala ya michezo kama vile liko mbalimbali lakini wako mabondia ambao walipata kufanya vizuri. Kimzungumzia Ali Baba wakati huo ni miongoni mwa mabondia ambao alipata kuweza kuweka juu katika anga wa masumbwi hasa mkoa wa Kilimanjaro. Muhimu wa masumbwi moja kwa moja atakwenda kujitambulisha na atatuambia namna vile jinsi ambavyo wanaendelea na maandalizi hasa ili mabondia basi wa mkoa wa Kilimanjaro wasitembee kinyonge hiyo tarehe 25. Bana kari, mambo vipi?
Poa poa poa.
Wanakuita mwalimu nani bana?
Da, mimi kwa jina naitwa Joseph Samuel Msinga, lakini wanapendelea kuniita Itra, muda mwingine wananiita Samwong, Samwong.
Naam.
Samwong nadhani mnamjua Samwong. Yeah, ni kibonge mwepesi. Yeah.
Kikubwa tu zaidi tunataka kufahamu tu kama mwalimu, pengine maandalizi yako vipi hasa kwa mabondia yako kuelekea tarehe 25 huo Kili Boxing Tour usiku wa kisusio, hashtag hiyo.
Mimi nawashukuru na nashukuru sana. Nashukuru sana, lakini kuhusu maandalizi ya mabondia wangu mpaka sasa hivi mazuri na tunatarajia mema kwenye usiku huo wa kisusio. Hatutaangusha na Kilimanjaro.
Nini ambacho labda tutegemee zaidi hasa?
Yaani cha zaidi na zaidi kuhusu hiyo game, mara nyingi huwa hawajawahi kutuona ndani ya ringi, wanatuona mtaani. Kwa hiyo mimi nawaahidi mazuri hiyo tarehe 25 hatutawaangusha, kwa sababu wachezaji wana hamu hiyo siku ifike hata kesho ili tukafanye mazuri. Yeah.
Na pengine mabondia ambao uko nao wengi inawezekana ndo mara yao ya kwanza kupanda ulingoni usiku wa tarehe 25, ama wengi wao ni wazoefu.
Wengi ni bado ndo wanaanza, yani wengi ni wachanga. Lakini ni wazuri kwenye huu mchezo. Kwa sababu kuna mashindano ya ndani ya mkoa, sisi wenyewe kwa wenyewe huwaga tunayaandaaga na pia mashabiki zao wanaelewa.
Kili Boxing Tour unaizungumziaje kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro? Muda mrefu sasa tulikuwa tunashuhudia wakati huo, wakati Alibaba akifanya vizuri, lakini kwa muda mrefu pia nadhani wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wamemisi, achilia mbali tu wakazi, pia hata mabondia naamini kwamba wamemisi.
Ya, ni kweli ni kitu kama hiko kwetu huku ni mara ya kwanza na ni neema kwetu kwa sababu imekuwa kama ni ndoto. Kwa sisi mpaka sasa hivi tushaamini na tunaamini tutafanya vizuri, na kwa sababu huu ni mwanzo, Meja Semunyo amekuja kutuamshia huku, na wengine pia tunaomba zaidi na zaidi wasichoke, kwa sababu wachezaji wapo na wasikate tamaa, kwa sababu mtu anafanya mazoezi miaka miwili mitatu afu apate game. Kwa hiyo nafasi kama hizi zikitokea hatuwezi tukaziacha salama kwa wapinzani wetu.
Bana, nafasi haziwezi zikachwa salama kwa wapinzani. Kutakuwa ni kama dabi vile kwa upande wa kaskazini tunazungumza, kuna mabondia ambao wanatoka mkoa wa Tanga, kuna mabondia wanatoka mkoa wa Kilimanjaro, lakini vile vile mabondia ambao wanatoka mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ni kaskazini dabi tunaweza tukaita hivyo. Bana, asante sana mwalimu Samong. Na tuko na mwalimu mwingine hapa moja kwa moja, naye atakwenda kutuelezea tu maandalizi yake pengine yako vipi hasa kwa mabondia yake maana anakwenda kupanda ulingoni.
Majina naitwa Zainuddin Juma Bakari, ni mwalimu na mshauri katika kikundi chetu cha boxing. Nashukuru kwanza kwa ujio huu wa pambano hili linalopambana tarehe 25. Maana ni muda mrefu sana Kilimanjaro tumekuwa na hamu sana tupate pambano kama hili, lakini tunamshukuru sana Semunyo. Tuna watu sana wengi wakubwa wana uwezo wa fedha na elimu, lakini wameshindwa kutushika mkono. Lakini tunamshukuru Semunyu ameweza kutushika mkono na mpaka ili pambano limeweza kufanyika tarehe 25. Tunaomba sana sana waige mfano wa Semunyu. Tunaamini Semunyu ni mtu ameinua vipaji sana vya vijana wengi mtaani. Maana vijana wengi wanafanya mazoezi mtaani alafu mwisho wa siku wanabaki kuwa vijana wa mtaani tu. Lakini kwa hii tunaamini vijana watapambana sana.
Unaizungumzaje boxing hasa kwa upande wa mkoa wa Kilimanjaro? Tunaona kwamba hizi shamra shamra ni kwa sababu inakwenda kufanyika Kili Boxing Tour ama ipo boxing, na tumeona pia hata changamoto bado ipo kwa upande wa watoto wa kike. Ukiwa kama mshauri, unaionaje? Vipi watoto wa kike, mbona mwitikio si mkubwa?
Yaani kwa mkoa wetu wa Kilimanjaro boxing iko sana, lakini wamekosa watu wa kuwashika mkono au vyombo vya habari ili kuwatangaza. Lakini mabondia ni wengi wapo, lakini tunashukuru kwa ujio huu wa Kili Boxing Tour inaenda kutupelekea watu kufahamika na kufanya vizuri zaidi katika michezo yao. Mimi nawapa sana hamasa mabondia wetu na wengine, kitachofanyika tarehe 25 naamini kitaibua zaidi na zaidi. Naomba vyombo vya habari vitusapoti sana, maana bila nyie hatuwezi tukaonekana wala kujulikana, tutaishia huku mtaani tu. Lakini mkawa mnakuja kutupa hamasa na kutushika mkono, tutajulikana zaidi na zaidi na tutafanya vizuri sana katika mkoa wa Kilimanjaro. Naamini tarehe 25 mtaona vitu vya ajabu sana. Kuna mabondia ambao ni hatari sana hapa.
Bana, tarehe 25 tutaona vitu vya ajabu sana. Ndugu yangu Alibaba alikuwa ananiambia bana, yeye anapenda sana kutumia silaha yake kubwa anaita bolo punch. Tarehe 25 ngoja atakwenda kuzungumza na mabondia wao wenyewe, labda tarehe 25 tuone nini na sheria zile za Mandonga sijui peresu peresu. Tunataka zile zenyewe kabisa ambazo ni real boxing. Elimu kwa namna moja au nyingine, kwa namna vile jinsi ambavyo wameweza kuandaa mabondia wao. Nipo na mabondia hapa moja kwa moja atakwenda kujitambulisha na atatuelezea zaidi namna vile jinsi ambavyo wamejiandaa sasa kuelekea Kili Boxing Tour tarehe 25 usiku wa kisusio. Bana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Hebu niambie bana, unakuita nani na umejipanga vipi hiyo tarehe 25?
Kwa majina naitwa Simon Mrema. Kujiandaa nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri na nimejiandaa kushinda ndani ya mkoa wetu, mkoa wa Kilimanjaro. Yes.
Mpinzani wako pengine ambaye unaenda kupigana naye unamtazama vipi hasa katika kuelekea usiku huo wa kisusio tarehe 25?
Mimi ninachopenda kumwambia mpinzani wangu ajipange. Ajipange. Huu ni mkoa wa utalii. Na kuja kumpiga vibaya hapa nyumbani. Nampiga vibaya vibaya. Nimehudhuria mapambano kadhaa Arusha, wananiambia nawaogopa. Sasa amekuja hapa nyumbani, nampiga kipigo cha mbwa mwizi. Yaani nampiga mapema sana.
Ni pambano lako la ngapi ambalo unakwenda kulifanya tarehe 25?
Hili ni pambano langu la kwanza. Ni pambano langu la kwanza hili. Ndio.
Na maandalizi, walimu ukiangalia na vile jinsi walivyojipanga, ukiangalia na pambano lako la kwanza, unadhani utaweza kutoboa?
Nyuma ya pazia kuna historia kubwa sana juu yangu mimi. Na imani na natoboa kwa sababu ngumi sijaanza leo. Ndio maana nimetangulia kusema kuna historia nyuma kidogo juu yangu mimi. Kwanza ngumi sijaanzia Kilimanjaro. Ngumi nimeanzia mkoa wa Morogoro. Nilikuwa timu ya kina Kiduku kwa Power Ilanda, mzee wa digitali. Nilikuwa pale na nimekulia pale, nimefika Morogoro tangia 2002 mwishoni. Kwa hiyo sasa nikaja huku kutokana na hapa na pale, huku ndo nyumbani, lakini nimekulia Morogoro na Morogoro kuna makazi, lakini sasa hivi niko huku nyumbani Kilimanjaro. Kwa hiyo napenda kuhakikisha wana Kilimanjaro ushindi upo na nampiga mapema sana huyu mpinzani. Yaani asogei, yaani akitoboa raundi ya kwanza, akitoboa raundi ya kwanza. Basi nisiongee mambo mengi sana.
Silaha gani ambayo unakwenda kuitumia bana? Tutegemee bolo punch ama tutegemee nini siku hiyo tarehe 25?
Yaani mimi nakuja na slogan yangu. Na slogan yangu itaonekana hapo hapo. Sitaki nimwambie hivi, maana nikiongea maneno mengi atakuja kukimbia. Yaani atakuja kukimbia yani. Yani hapo alipo.
Kwa hiyo unakuja na surprise.
Mimi nakuja na surprise kwangu. Nampa surprise. Yaani natakuja kuongea mengi mwisho wa siku kwenye kupima uzito asitokee.
Ni pambano lako la kwanza, pengine tumeona kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya Meja Semunyo, na mwaka huu kwa mkoa wa Kilimanjaro umeweza kuonekanika.
Ndio. Ndio.
Matamanio yako ni yapi hasa katika swala zima la boxing, si tu kwa Tanzania bali pia hata kwa mkoa wa Kilimanjaro?
Mimi matamanio yangu ni makubwa sana. Kwanza napenda kumshukuru Meja Semunyo kwa kutuangalia mkoa wa Kilimanjaro. Big up sana, tunamshukuru sana Meja Semunyo. Pia tunaomba waangalie na wadau wengine wa mkoa wa Kilimanjaro. Wapo wadau wengi sana walikuwa na msupport Alibaba.
Wakarudi nyuma. Hivyo tunaomba wainue mioyo yao nyuma. Vijana tupo kama unavyoona, japo changamoto hazikosekani. Changamoto zipo, tukizieleza hapo tutaeleza mambo mengi sana. Ila kuna one day tutaongea mambo mengi sana.
Haya bana, jamaa anasema kwamba anakuja na surprise. Huyu ni Mrema, usishangae kusema kwamba vipi, mbona kina Mrema mara nyingi tunataka kuona kwenye biashara kuna vitu vingine kama hivyo. Ngumi zitakwenda kupigwa. Anakuja na ngumi gani? Yeye anakuambia kwamba ni surprise na ni moja kati ya pambano lake ambalo litakuwa ni la kwanza, lakini historia yake inatisha. Anakuambia amekuwa kwenye ngome ya kina Twaha Kiduku kule, na yeye anaga maneno mengi kihivyo, kama unapata kumfuatilia. Tusubirie tuangalie namna vile jinsi mambo yatakavyokwenda bana. Hii itakuwa ni Kili Boxing Tour usiku wa kisusio, na moja kwa moja Meja Semunyo kupitia Peak Time Media ameweza kulifanikisha hili, na sisi kama Banana FM pia tuko nyuma kuhakikisha kwamba tunakisogeza hichi mbele. Okay bana, tumemsikiliza Mrema, lakini bado tuko na bondia mwingine hapa, atakwenda kujitambulisha na atazungumza namna vile jinsi ambavyo amejiandaa sasa kumkabili mpinzani wake hiyo tarehe 25.
Kwanza kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, tunafanya mazoezi ya nguvu na kwa kujituma, na pia Mwenyezi Mungu anatusaidia, anatupa wepesi wake kufanya mazoezi, na nipo tayari kumkabili mpinzani wangu tarehe 25 mwezi wa pili. Ndio.
Pambano lako la ngapi ile ambalo unataka kucheza tarehe 25?
Hili pambano langu ni la kwanza.
Naam.
Ndio.
Maandalizi, walimu, namna vile kufundisha, mapokeo yako vipi na nini ambacho unatuahidi pia wakazi wa Kilimanjaro?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, walimu wangu wananifundisha vitu vya akili vya kumkabili mpinzani wangu, mazoezi ya nguvu, na pia nawaahidi washabiki wetu wa mkoa wa Kilimanjaro wajitokeze kwa wingi kuangalia pambano nalo, na uhakika nitashinda kwa mazoezi ninayopewa na ticha wangu.
Pengine mpinzani wako umeweza kumfuatilia kwa kiasi gani ili kuweza kuhakikisha kwamba siku hiyo moja kwa moja unamlaza mapema sana?
Naamini pia yeye mwenyewe anafanya mazoezi, lakini mimi naamini nafanya mazoezi makali kuliko yeye. Ndio, kwa sababu na uhakika na uhakika pia wa kushinda kwa mazoezi ninayofanya mimi hapa. Haizi kufanya mazoezi kama anayofanya mimi.
Kilimanjaro kwa namna moja au nyingine tumekuwa nyuma sana kwa miaka toka tulivyokuwa tunamshuhudia wakati wa Alibaba, na sasa hivi tumeona kama mambo yameanza kurudi tena. Boxing unaitazama vipi hasa kwa mkoa wa Kilimanjaro na ujio hii wa Kili Boxing Tour?
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Semunyu kwa kutuletea pambano hili. Naamini kwamba tayari watu wa Kilimanjaro watasapoti mchezo huu kwa sababu ni muda mrefu mchezo huu haujawahi kujaga katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na naamini hilo tutafanya vizuri.
Bana, pamoja sana, anaamini hilo kwamba atafanya vizuri. Tuendelee kusubiria tuone namna vile jinsi mambo yatakavyokwenda hasa katika Kili Boxing Tour. Tuko na bondia mwingine hapa, na uzuri ni kwamba damu ni changa zaidi hasa katika kuona kwamba ni jinsi gani vijana wanaupenda mchezo.
Ya mabondia wote wa Kilimanjaro. Tunapenda kuwashukuru Banana FM. Kwanza tumefarijika sana kututembelea. Tunawashukuru sana. Bila nyie pia tunaomba support yenu. Bila nyie media sisi hatuwezi kufika sehemu yoyote. Hivyo tunapenda kutoa shukrani zenu za dhati Banana FM kuja kututembelea. Tumefarijika sana. Nawahakikishia huyu Zubeda atakuwa Zubeda. Nampiga vibaya sana. Asanteni sana.
Chapa kazi kula raha.
Mapema.